Tunaripoti kwamba waziri wa teknolojia ya mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo amesema serikali iko radhi kutekeleza mfumo wa mawasiliano ya kidijitali kama njia ya kubuni mbinu za gharama nafuu kuwasaidia vijana wabunifu kutumia talanta zao kujinufaisha.
Akiongea mjini Kisumu alipokagua studio mashinani ambao ni mradi wa serikali unawezesha Wakenya wenye talanta kunakili mziki wao bila malipo.
We have quite a number of youth with a lot of potential in areas like music, but who do not have access to finances for purposes of recording. So this is actually what gave birth to the Studio Mashinani concept.
Studio 7 jijini Nairobi, Mombasa, Kitui, Gatanga na Kisumu tayari zinatoa huduma zao, huku nyingine 4 zikiendelea kujengwa katika maeneo ya Kisii, Kakamega, Eldoret na Garissa.
Nasalimia watu wote kijumla na kuambia amjamboni. Kumbuka ni sisi tunajitanga wana media, na siku ya leo nimeweza kutembea pande ya Gatanga nikipiga piga raundi zangu kidogo kidogo na vile area ilivyo. Kwa hivyo nikiwa napiga piga raundi zangu mwenda hapa na pale, basi kumbuka ni kutafuta riziki, na hapo ndipo nimeweza kupatana na kijana hapa, rafiki yangu ambaye huyu kijana nimeweza kupatana na yeye, ambaye si alikuwa anatafuta studio ya kutolea music, anatafuta yani studio ya kutolea nyimbo. Na kijana, wakati unatafuta studio ya kutolea nyimbo, umeweza kufahamu hii studio ambayo ilitangazwa na serikali digital itaweza kuwa ikisaidia vijana?
Kwa hakika imesemekana tu kuna studio imefunguliwa Gatanga, lakini hadi wa sasa hatujaweza kuiona. Sasa tunapata changamoto sana ya tukitaka kurekodi ma video kama vijana, hatuna uwezo ya kuini fedha ya kuirekodi. Sasa tumekuwa na changamoto kiasi.
Lakini hiyo studio ilitangazwa, wewe ulifuatilia hii taarifa ya KBC mzuri sana vile walisema already serikali imeanzisha?
Tuna wenyewe tumeona KBC ikitangaza inasema serikali ishafungua na ishaendelea kufanya, but sasa kuenda kwa mtandao ndio tunaona tu hii upande wa Kisumu ndio yao inaweza kuwa inatumika, lakini yetu saidia Gatanga hatuwezi kui access.
Lakini si tumesikia taarifa kabisa imesema imeanza kufanya kazi. Umeenda kwa mtandao gani ndio ukaweza kutafuta uone ama hiko ama hiko ama umepitia pitia aje ndio uweze kujua iko pande gani?
Kwa hakika nimeweza kuisearch kwa katika social media platforms zote na nimeweza kuikosa, sijapata kama iko active kwa nini, kwa vyote vile sijaweza kuipata kabisa.
Ehe.
Sasa
Na lakini kuna hii umenionyesha ni picha moja tu inaonekana pale ikionyesha Gatanga bado hiyo studio iko, lakini wewe kuenda kuendelea mbele kuifuatafuata ukaikosa, si ndio?
Naam, kwa hakika nimeona kuna picha moja ilipostiwa na hiyo project yote ya serikali ilicost mamilioni mingi na hatujaona kazi yote ambayo imeweza kufanyika hapa Gatanga. Sasa ndio tunajiuliza studio yetu ya Gatanga iko side gani? Juu labda sasa labda iko lakini hatujaifahamu mahali iko. Ndio tungependa sana kuelezwa mahali iko, at least tuende tuipate, tu access services zake itusaidie kama vijana.
Wakenya mumesikia studio ilifunguliwa pande ya Gatanga, na basi kijana ndiye huyu akiwa amepepa nyimbo zake, ameandika mingi hapa na stori zake mingi siko hapa, na ndio alikuwa anatafuta ile studio aweze kuingia pale, na basi aweze kukua akitengeneza music pale, aweze kukua akitoa nyimbo zake pale, mpaka content ya kona mingi hapa, na basi ndiye huyo anazunguka Gatanga akiwa anatafuta ile studio. Kwa hivi huenda saa ingine tukakuwa tumetafuta penye si vile mliposti, lakini ni mzuri basi mposti na mposti tena na mposti tena, ndio tuweze kuweza kupata Gatanga studio iko pande gani. Hiyo ni ombi yetu kwa serikali, in case kama studio iliwekwa basi tupostie mzuri na tupostie kiurahisi vile vijana wataweza kukua wakipata ile studio, na kama iko basi mkipata hii taarifa yetu iposti na iposti zaidi, ndio vijana wasaidike.